Watu wa Dar es Salaam na wasalimu wote mchana wa leo kupitia jina jema la Bwana Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Huruma Nkone. Nishukuru sana mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya siku hii ya hisani ya kanisa, mama yetu na mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Jaji Engera Kileo kwa kunipa fursa hii ya kuwasalimia tukiwa tunaendelea na zoezi la huduma, lakini kwa dakika hizi chache tumesimamisha ili tuweze kuwapa salamu zetu kabla ya kuwa tumeingia katika huduma hizo moja kwa moja. Sisi ni kanisa la Victory Christian Center, kanisa lililoko chini ya Tanzania Assemblies of God, na tupo hapo tu Mbezi Beach A, baada tu ya mto wa Mbezi Beach, ni nyuma tu ya hao ndugu zetu wenye kiwanda cha Blockstone. Hapo ndipo ambapo tulipo. Desturi yetu ni kila mwaka kufanya siku mbili za kutoa hisani kama kanisa kwa jamii ya wana Dar es Salaam, na kila msimu wa Krismasi tunafanya huduma kama hizi, lakini kwa namna tofauti kidogo. Tunakwenda mahospitalini, tunakwenda kwenye vituo vya watoto yatima, tunakwenda magerezani na sehemu zingine za wahitaji kupeleka misaada. Lakini kwa majira haya ya Pasaka huwa tunaona ya kwamba wakati mwingine uhitaji wa mtu labda si vitu zaidi, labda huenda anahitaji ushauri tu ama maelekezo ama mwongozo fulani mwepesi tu aweze kufanya vizuri katika maisha yake. Na hii ndio sababu tuko hapa viwanja vya Tanganyika Packers siku ya leo kutoa huduma kama hiyo kwa wananchi wa Dar es Salaam kwa bure kabisa, bila gharama yoyote, kama mchango wetu kwa jamii. Sisi kama kanisa tunafanya mambo haya kwa makusudi makubwa matatu. Kusudi letu la kwanza kabisa ni kuonyesha ulimwengu ya kwamba sisi tunampenda Mungu. Sisi tunampenda Mungu, na namna ya kumpenda Mungu ni kuonyesha upendo wake kwa watu ambao Mungu amewaumba, bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali rangi ya mtu huyo. Tunaonyesha upendo wa Mungu kwanza kwa sisi, kujitoa kwa Mungu, halafu kuonyesha kwa wale watu ambao Mungu mwenyewe amewaumba. Hiyo ni sababu yetu ya kwanza. Ndio maana t-shirts zetu leo zimeandikwa Mungu ni upendo. Tunataka tuonyeshe upendo wa Mungu na upendo wa mwana Yesu Kristo kwa watu wa Dar es Salaam. Sababu ya pili ni kwa sababu kwa kweli kabisa kanisa letu ni kanisa ambalo tungependa tujihusishe na jamii ya Watanzania kama Watanzania. Mungu ametupa rasilimali za wasomi, wataalamu ambao huduma kama hizi wakiwa ofisini wangezitoa kwa gharama kubwa, lakini kwa siku kama hii kanisa limeona ni vizuri lije na wataalamu wake waweze kutoa huduma hizi kwa bure kabisa, kwani namna yetu nyingine ya kujionyesha ya kwamba na sisi ni Watanzania, na sisi ni wazalendo, na sisi ni sehemu ya watu wa Dar es Salaam, na huduma hizi tutazitoa bure kabisa kwa ndugu zetu wa Dar es Salaam. Lakini ningependa niseme sababu ya tatu inayotuongoza hivyo ni sababu kanisa limejiwekea maono, na namna nyingine ya kuyatimiza maono yetu ni kufanya tukio kama hili ambalo linatokea hapa, kwamba tunataka pia jamii ione nguvu ya kanisa na thamani ya kanisa na maana ya kanisa na hata ushiriki wa kanisa katika maisha ya mtu mmoja. Niwakaribishe tena nikiungana na Mheshimiwa Jaji Kileo ambaye ni mwenyekiti wetu, watu wa Dar es Salaam wengine nadhani hawajaweza kufika, na wale ambao mliopo tayari mahali hapa, pokeeni huduma hizi zote kwa bure, kwa kuonyesha upendo wa Kristo kwako wewe na kuonyesha upendo wa Bwana katika maisha yako pia kulipitia kanisa.